Kundi la waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema sio tu kwamba litaendelea kusalia kwenye mji waliouteka, mji wa Goma, bali linakusudia kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kinshasa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotokana na mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na uongozi wa waasi wa M23 mjini Goma, kundi hilo lilisema kuutwaa mji wa Goma, jambo hilo lilikuwa sio la bahati mbaya na kwamba wangeliendelea kubakia hapo muda wote. Waasi hao wanaungwa mkono na Rwanda walisema kwamba lengo lao la sasa sio tu kushikilia mji wa Goma pekee, bali pia ni kusonga mbele hadi makao makuu ya nchi ya Kinshasa. Taarifa kutoka DW zinasema akizungumza na waandishi hao wa habari, mkuu wa muungano wa makundi yenye silaha unaolihusisha pia kundi la M23, Corneille Nangaa, alisema kuwa tutaendelea na maandamano ya ukombozi moja kwa moja hadi Kinshasa. Wachambuzi wanasema kuwa kauli hii inaweza kumaanisha kuwa waasi hao wana dhamira ya kuiondosha madarakani serikali, jambo ambalo linazidi kuukuza mzozo huo. Wakati huo, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameapa kurejesha mamlaka serikali mashariki mwa nchi hiyo, ambako waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji huu wa Goma na wanaripotiwa kuelekea kusini kuchukua maeneo zaidi. Waandamanaji wa mjini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakichoma picha za rais wa Rwanda na kulalua bendera za Rwanda, huku waasi wa M23 wakidhibiti sehemu kubwa ya mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo. Hasira zao zinaelekezwa kwa rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye wanamtuhumu kuwaunga mkono waasi, shutuma zilizotolewa kwa muda mrefu na Umoja wa Mataifa. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanashikilia kuwa jeshi la Rwanda linaongoza operesheni za M23, wakieleza jinsi makurutu wa M23 wanavyopewa mafunzo chini ya usimamizi wa Rwanda na kupewa silaha za hali ya juu za Rwanda. Mji wa Goma uko karibu na ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda. Huu ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini lenye utajiri wa madini na ni kitovu muhimu kwa biashara, kituo cha kutoa huduma za kibinadamu na kituo cha ujumbe mkuu zaidi wa kulinda amani na Umoja wa Mataifa. Jiji hilo pia lilikuwa ni kimbilio la wale wanaokimbia mzozo kati ya wapiganaji wa M23 na jeshi ambao ulizuka tena mwishoni mwa 2021 na idadi ya watu ikiongezeka hadi takriban milioni 2. Kwa mujibu wa taarifa kutoka BBC, wakazi wa jiji hilo wanakabiliwa na hatari zaidi baada ya mapigano kuzuka tena Jumapili usiku. Makabiliano makali yaliyoshuhudiwa yamesababisha maafa yaliyoacha miili ya watu ikiwa imetapakaa mitaani. Hali halisi ya kinachoendelea haijajulikana kwa sababu ya mawasiliano ya simu. Huduma za umeme na usambazaji wa maji imekatizwa, lakini M23 wanasadikiwa kuteka sehemu kubwa ya jiji hilo. Tangu mzozo huu uanze, Rais Paul Kagame mara kwa mara amekanusha kuhusika kwa namna yoyote katika kusaidia waasi wa M23 ambao wana vifaa vya kutosha na silaha za kutosha na mafunzo ya kutosha. Hata hivyo, msimamo huo umebadilika sana, huku shutuma zikiendelea kuongezeka, huku uwezo mkubwa wa kundi hilo la waasi ukionyesha kuungwa mkono na nchi ya Rwanda, kulingana na taarifa kutoka kwa wakurugenzi wa miradi mbalimbali, pia na taarifa kutoka kwa Umoja wa Mataifa zikielekeza lawama zote kwa nchi ya Kongo ambayo inawaunga mkono waasi wa M23.